Unaendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, karibu Uhondo TV, lakini kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafuatilia taarifa zetu pale ambapo utakuwa umesubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele kuhakikisha kwamba haupitwi na taarifa na updates zote ambazo zinajiri kutoka katika nyanja tofauti tofauti. Wakati huu karibu tutazame taarifa hii ambayo tuko nayo kutoka Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha. Taarifa hii kama ambavyo inaeleza kuwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita wamesomewa shtaka la uhujumu uchumi lenye makosa matano kwa madai ya kuchukua bilioni 90 za mfanyabiashara ili wasimchukulie hatua kwa kosa la ukwepaji wa kodi. Akiwasomea maelezo ya awali, wakili wa serikali Tasila Asenga mbele ya hakimu mkazi Dr. Patricia Kisinda amesema kosa la kwanza linamhusu Lengai Ole Sabaya ambapo anadaiwa kuongoza genge la uhalifu Januari 22, 2021 katika maeneo tofauti Arusha akiwa mtumishi wa umma na kukiuka masharti ya ajira. Taarifa hiyo kutoka mahakamani jijini Arusha na kesi hiyo ya Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Kesi hiyo bado inaendelea kuunguruma na kusomewa shtaka la uhujumu uchumi, mashtaka hayo yakiwa yanaendelea hivi sasa mahakamani. Kwa hiyo sisi tupo karibu na wewe, na wewe hakikisha unakuwa karibu nasi ili uweze kupata taarifa zote na update zote ambazo zitakuwa zinajiri kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea juu ya kesi hiyo. Kwa sasa sina la ziada juu ya taarifa hiyo. Naitwa Emmanuel Charles. Subscribe Uhondo TV, like pamoja na kucomment, bila kusahau kushare kwa updates na taarifa zote ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa. Lakini pia unaweza kutucheki Instagram pamoja na Twitter @UhondoTV.